Watu walikuwa wanaamka asubuhi, wanaimba, wanasema wakati huu tunataka kiongozi William Samoei Ruto akuwe rais. In just 1.5 years, wale tu viongozi ambao walikuwa wanawaambia tupigie sisi kura ndio tuwaletee hii maendeleo na hii na hii, wamegeuka, ndio nyinyi mkuwe confused. Wamekuja na formula ingine, wameanza formula different ambayo ni unique. Msahau, ndio nyinyi msahau kuwauliza. Wameanza siasa ingine ya kusema one man, one vote, one shilling. Ladies and gentlemen, sisi viongozi, we need to spare wananchi. Tumewapatia drama sana, na ni tunaanza drama mapema sana. Immediately after elections, hawa wananchi wanataka maendeleo. Ukiwa kiongozi wa nchi, especially kiongozi ambaye uko national, ambia wananchi ukweli. Mnakumbuka last year, na tukumbushane kidogo. Mnakumbuka last year viongozi wakuu katika ndani ya serikali wakiongozwa na mheshimiwa ambaye naheshimu, naibu rais, alikuwa anazunguka Kenya after election, akaambia nyinyi maneno ya shares. Unajua hii serikali inatengenezwa na shares. Hii serikali kila kiongozi atapewa vile alipiga kura. Na mimi niwaambie ukweli, after hiyo statement itoke, Mheshimiwa Rais na viongozi wote wakasema tushikane pamoja, sisi wote ni Wakenya. Lakini bado katika hizo shares, katika hiyo story ya shares, Mheshimiwa Naibu wa Rais alipewa nguvu zaidi, akawa chairman wa IBEC, kikosi ama komiti ambayo inagawa maneno ya rasilimali ya Kenya. Viongozi all over katika hii sehemu yenu ya mlima wako ndani ya serikali kati about 50% of you. Kule bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ndio majority leader. Nasikia hapa wengine mkisema ati Kimani Ichung'wah kazi yake ni kufuata rais. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kikuyu, ukifuata inzi inakupeleka wapi? Na ukifuata nyuki? Sasa wewe unataka Kimani Ichung'wah afuate nani? Kwa sababu asipofuata Mheshimiwa Rais, basi unamwambia afuate inzi. Na akifuata inzi mnajua mahali itampeleka. Na sijasema ni viongozi, nasema kwamba lazima ujue direction. Fuata nyuki ule asali. Na ndio maana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anafuata namna hiyo. Viongozi kutoka hii sehemu mmepewa jukumu ya kusaidia watu wa hii sehemu na Kenya mzima. Wacha kuwahadaa na siasa ya ukabila. Na katika Kenya mzima siasa ya ukabila imeanza tu kutoka hii sehemu. Kule sehemu zingine zote, sehemu zote za Kenya zote hakuna siasa. Ukija kule kwetu Kisii hakuna siasa. Ukienda kule Northeastern hakuna siasa. Ukienda kule Western hakuna siasa. Hapa ndio siasa. Kwa nini? Ndio muwe confused, muache kuuliza maendeleo. Wale viongozi ambao wanasema one man one vote, waulize na hiyo yenye ulituambia, tupatie matunda ya sahi ya ile tulipiga, alafu hii ingine ya pili ukuje kutuambia baadaye. Kwa sababu lazima mkule matunda katika zile kura za kitambo. And that is the future that we need as a country. Sio kwamba tunaleta siasa kila wakati, vita kila wakati na kulalamika. Na viongozi wakuu ambao mko ndani ya serikali, wacha kukasirika na viongozi vijana. Kuna viongozi ambao wanakasirika na viongozi vijana. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akionekana Kisii, watu wanalalamika. Mheshimiwa Wamogotio akionekana sehemu nyingine, kuna kiongozi analalamika. Tafadhali, nurture the young people. Hawa viongozi wote ambao wamekuwa, mpaka Mheshimiwa Duale aliingia bungeni akiwa kijana mdogo. If he wasn't nurtured, huyu kiongozi ambaye ameketi hapa hangekuwa waziri wa defense. Ameingia akachaguliwa term 4. Wacha kukasirika wakati unaona viongozi wamekuwa ambitious. Lazima tukue ambitious, sio kupenda kwetu. Lazima tujikaze. Lazima. Kwa hivyo ukisikia hata leo Osoro akisema sijui 2032, 2037, 2042 Osoro anataka kuwa rais, wacha kukasirika, kwani hii kiti ni yako? Wacha kukasirika bwana. It is not given. Hata wewe tafuta yako. Sasa wewe kama unataka kutafuta, wewe already kwanza tumedeclare unatafuta sijui kwa village. Si utafute hiyo, hakuna shida. Sisi wengine wacha tutembee Kenya mzima, kwa sababu sisi tunataka ku create network ya Kenya mzima.